Mashaka kwa Morocco na hususani Samatta na Msuva kukosekana. Sijui mwalimu anafikiria nini game plan yake na namna gani ataukabili mchezo. Ngoja tuone, tusubiri tuone.
Tusubiri. Hey, bwana Biko, wewe haujastuka na kikosi cha mwalimu? Wengi wamestuka.
Mimi nimeshtuka kwa sababu tunaocheza nao ni watu waliofika nusu final ya kombe la dunia lililopita. Kwa hiyo nilitegemea kwamba hata huku nje mashabiki walipaswa waandaliwe kisaikolojia sawasawa, kwa kuamini wale wanajeshi watakaoanza ni wanajeshi ambao tunawaamini sana katika mapambano. Lakini yote kwa yote tumwachie mwalimu. Mwalimu kuna kitu alikiona kwenye mechi ya Niger na ndio amekifanyia marekebisho kwenye mechi hii hapa. Kwa hiyo tusubiri, sisi kazi yetu iliyobaki ni kushangilia na kusubiri matokeo. Lakini yote kwa yote naona morali ni kubwa, kama hapo wanavyosikia Morocco wanaingia uwanjani, Watanzania wanazomea, wachezaji wetu walivyoingia wamewapa hamasa. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nategemea hii nguvu tutakuwa nao mpaka mwisho wa mchezo.
Bwana sawa, lakini pia naiona familia ya Kawawa ipo hapa, imejitokeza kwa ajili ya kuja kushangilia kijana wao, na leo anaanza kwenye kikosi ambacho kinacheza hii leo akiwa mlinda mlango pale. Bwana mama, mambo, uko vizuri?
Salama salama. Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi ni kazini wake Kwesi, nimekuja leo kumshangilia na timu yetu ya Tanzania.
Unajisikiaje kijana wako leo anaanza kwenye kikosi?
Yaani huwezi kujua furaha tulionao kama familia, furaha tulionao kama Watanzania. Yeye amekuja kutuchezea leo. Ndio.
Hongereni sana na karibuni sana kutazama mchezo.
Asante, asante sana.
Sawa, huyo ni shangazi yake, naweza nikasema hivyo, ambaye ni amezungumzia kuhusiana na familia ya Kawawa. Lakini ndugu yangu Abdul Mkeyenge nilimsikia pia Priska akiwa analalamika sema hiki kikosi kwetu tunatoboa leo. Bwana Mkeyenge, uko live hivi sasa kupitia Clouds FM Sports Extra. Kikosi kwanza umekielewa?
Wewe umekielewa?
Mimi sijakielewa.
Basi na mimi ni hivyo hivyo. Kwa jinsi ninavyoelewa, katika mechi kubwa mwalimu ndio unapaswa kuwapanga wachezaji wako wakubwa, lakini katika namna ambayo imemduaza nadhani kila mmoja hapa kiwanjani ni kukosekana kwa majina ya Kapteni Mbwana Samatta na Simoni Epigodi Msuva, wachezaji ambao karibia miaka 10 sasa hivi ndio wanaofanya vizuri katika mstari wetu wa mbele wa washambuliaji. Lakini katika masaajabu tumekuja uwanjani hapa, kama unavyoona majukwaani, lineup imetoka, naona katika nini kurasa
Ya Tefe
ya Tan Football hakuna Samatta, hakuna Simon Msuva. Kwa ni maajabu kiufupi.
Bwana, lakini pia ninaye mwandishi mwingine kutokea Manara TV, Pablo Almas. Pablo, kikosi ambacho kimetangazwa kimetoka baada ya mechi, pengine wewe kimekushtua ama umetarajia kilichopo mpaka hivi sasa, na pengine umemwelewa mwalimu ana plani gani kwenye mchezo wa leo?
Mimi kwa upande wangu sishangai sana, pengine ukiangalia kwenye mchezo wa kwanza kabisa ambao ulichezeka Morocco dhidi ya Niger, kocha alikuwa anatafakari sana kwenye substitutions zake, hususan katika upande wa mbele katika attacking. Wazo la kumwanzisha Samatta Sab pamoja na Simon Msuva ni kutoa nafasi kwa Kibu Dennis ambaye tumezoea kwamba ni mshambuliaji ambaye anazurura sana kwa kukaba na kushambulia. Kwa hiyo pengine Kibu Dennis anaanza kwa ajili ya kuwachosha center backs zote ambazo zinaanza kwa upande wa Morocco, ili kipindi cha pili huenda itakuwa kazi rahisi sana kwa upande wa Mbwana Ali Samatta pamoja na Simon Msuva. Kwa hiyo mimi sijashangazwa sana na kikosi cha mwalimu.
Pengine uone ndio kama Mtanzania kwanza ambaye hajashangazwa na kikosi.
Kwa nini? Kwa nini?
Amesema hajashangaa Samatta na Msuva kuanzia nje.
Nasibu, tuongee tu ukweli. Unacheza na Morocco ambayo kwenye kombe la dunia imefanya vizuri, imewashangaza watu wengi. Leo hii japokuwa mwalimu anaweza akawa ameingia na plani tofauti kuwachosha Morocco. Kumbuka wakati unawachosha Morocco wenyewe 7 na 8. Tunazungumzia wakina Ziyech, wakina Amrabat, watu ambao wana majina makubwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo kikosi ambacho wamekipanga wao watatumia udhaifu wako huo ambao umeweza wewe kuutumia. Kwa hiyo kikosi cha Taifa Stars Sio kwamba kibovu sana, ni kizuri, lakini watu tunahitaji kuona wale wachezaji wazoefu, kwa sababu hata kwenye press kama unakumbuka aliulizwa mwalimu akaambiwa kwamba mchezaji gani wa Tanzania ambaye unamhofia, akasema Mbwana Samatta. Kwa nini hajamtaja Lusajo Mwaikenda? Alimtaja Mbwana Samatta kwa sababu ni mchezaji ambaye ni professional, lakini mchezaji ambaye amechezea vilabu vikubwa. Hakumtaja Lusajo Mwaikenda, alimtaja Mbwana Ali Samatta. Watu walikuwa wanategemea kuona Mbwana yuko humu pamoja na Msuva, wote wana experience na ongeza kutupatia kitu. Lakini
Lakini kwa hao hao mashabiki ambao leo hii wanastajabika kumuona Samatta anaanzia benchi, ndio hao hao walikuwa wanalalamika kwamba kiwango chake ni duni, ni mbovu, hajitumi.
Ajitumi, yani ajitumi.
Sasa nashangaa leo kuona Samatta anaanzia benchi, hao hao tena wanajitokeza kulalamika. Kocha ende na lipi?